Kutokana na kuwepo kwa changamoto ya shule ya sekondari kata ya Ruhembe, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, wanafunzi wanaotoka katika kata hiyo wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 20 hadi kata ya jirani, jambo ambalo limemlazimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya kata katika kata hiyo. Hapa mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanatoa neno.
Kabla ya ujenzi wa shule hii watoto wetu walikuwa wakitembea takriban kilomita 21 kwenda 22, 23. Kwa hiyo ukikalculate unapata karibia kilomita 25 kwenda na kurudi. Sasa kutokana na maumivu ambayo wazazi na watoto, wazazi walishajihika na wakaanza kujenga majengo mawili, madarasa mawili, lakini jicho la Mama Samia Suluhu Hassan linaona mbali, masikio yake yanasikia mbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa kipawa hicho rais wetu. Ameweza kutupatia jumla ya shilingi milioni 528 ambazo tunaamini kwamba zitamaliza kabisa changamoto hii ya upungufu wa madarasa, lakini vile vile changamoto ya mahitajio muhimu, kwa sababu kama tulivyoona tuna maktaba, lakini tuna chumba cha kompyuta, lakini tuna majengo ya kisasa kabisa ya walimu. Matarajio yetu ni kwamba majengo haya yangekamilika tarehe 30 mwezi huu wa Novemba, lakini kuna changamoto ambayo ilijitokeza. Tunashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini kipekee nimshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri kwa namna ambavyo tumekuwa tukifuatilia na pale ambapo mapungufu yanabainika basi hatua zimekuwa zikichukuliwa. Kipekee niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini nimshukuru Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Dennis Londo, naye kwa jitihada zake amekuwa mfuatiliaji mzuri, lakini amekuwa kiunganishi baina yetu na wenzetu wa TAMISEMI, lakini vile vile Mheshimiwa Londo naweza nikasema amekuwa kama chumvi kwenye kushamirisha maendeleo haya, na hatimaye leo tunaweza tukasema kwamba na tunafikiria jina la shule hii tuite Mkombozi Mama Samia, kwa sababu yeye ndio amekuja kukomboa sasa kata hii ya Ruhembe. Hakukuwa na shule ya sekondari, lakini sasa leo ujio wa Mama Samia na neema hii imeshuka.
Mimi nijikite kwenye usimamizi, kwa sababu swala la kupewa ni swala moja, lakini swala lingine ni kulisimamia hicho ambacho amekiakisi yeye. Yeye ameakisi kuhakikisha kwamba watoto wale walikuwa wanatembea kilomita hizo 23 na kukutwa na majanga kwenye wakati wanatembea kwa kwenye milima, majanga mbalimbali ya ubakaji na udhalilishaji, lakini pia kuwaunga mkono wananchi kwa sababu sosi ni wao kwa madarasa mawili. Kwa hiyo ni kwamba sisi tunaendelea kuamini kwamba tukiendelea kujitoa, tukiendelea sisi kama wananchi kujituma na kutanguliza namna bora au namna ya kuweza kuanzisha miradi, serikali iko tayari na Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko tayari kuwaunga mkono wale ambao wanaonekana tayari wako kuhitaji maendeleo.
Kilosa. Kwa shukrani za pekee tushukuru uongozi wa wilaya ya Kilosa kwa usimamizi mkubwa wanaoendelea kuufanya kwa hela za Mama Samia anazozileta. Tumefika kwa kujionea maendeleo ya shule ya sekondari, tunavyopata historia ya umbali mrefu mwanafunzi aliyokuwa anautembea, bila shaka mtoto wa kike ndo aliyekuwa anaathirika zaidi. Tutumie fursa hii kumshukuru Mama Samia, na ndo mwanamke wa kwanza aliyekuja kuifuta historia ya Ruhembe kukosa shule ya sekondari hapa. Kwa hiyo ni jambo kubwa limefanywa na kiongozi mwanamke, lakini Mheshimiwa Mama Samia, tukuhakikishia wanawake tuko pamoja na wewe na tunaendelea kuunga juhudi za vitu tunavyofanya pia. Mimi niseme asante.